Kuvunjwa kwa soko hili ambapo zoezi linaloendelea sasa hivi linatafsiri kwamba ndiyo kuanza kwa ujenzi wa soko jipya, soko la kisasa. Tayari kandarasi hii na mradi huu umeshatangazwa. Shukrani ziende kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutengeneza mazingira mazuri, mazingira wezeshi ya kujenga miundombinu ya masoko pamoja na stendi za kisasa ambazo zitaenda kubadilisha si tu muonekano wa Musoma yetu, lakini zitakwenda kubadilisha kuwa chachu ya uchumi, chachu ya biashara katika wilaya nzima ya Musoma na maeneo ya jirani. Ni imani yangu kwamba litakapokamilika soko hili, maana yake biashara nyingi zitaanza kufanyika hapa. Wafanyabiashara wengi wa Musoma watakuja kufanya biashara zao hapa. Maana yake mzunguko wa pesa utaimarika, utaongezeka.
Tumeshatangaza kwenye mfumo wa NeST na mfumo wa STEP ambao ni mfumo wa World Bank, ambao tumetangaza hizi kazi ikiwemo kazi ya hili soko la Nyasho hapa, tumetangaza stendi ya Bweri na barabara ambazo zitajengwa kwa pamoja ikiwa kama package moja. Na saizi hatua iliyopo ni kwamba tunawaomba wakandarasi ambao wana uwezo wa kujenga wanaweza wakapitia kwenye mitandao hiyo, kwenye mifumo ya NeST kwa ajili ya kuangalia hizo kazi, na wanaweza kwa ajili ya kuangalia hizo kazi na kufanya zile quotation za bei ili waanze, ili tupate mzabuni ambaye anaweza kujenga na tuendelee na kazi.
Huu ujenzi imekaa kwa muda mrefu, wakati ulikuwa kiahidiwa kuanzia enzi ya Kikwete, yasema kwamba litajengwa mpaka wa leo. Alafu na wakati ndio linaendelea kuchakaa, wanaahidi kwamba litajengwa mpaka hatima yake ndio imefika saa hizi.
Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara kwenye hili soko. Kwa kweli ujenzi tumeupokea vizuri. Tunachoomba tu wasimamizi wasimamie vizuri kusudi tuweze kufanya tena biashara.
Ujenzi wa soko hili kiujumla pia sisi tumefurahi soko, japokuwa tumeambiwa kwamba ni soko la kidijitali, sawa, litakuwa si orofa mbili, pia tunategemea likamilike kwa uharaka. Kwa Tanzania kiujumla, Nyasho Kona pia tupate soko la kisasa.
Tumefurahi kuona mama alichokifanya kutuletea maendeleo ambayo hayajawahi kutokea. Kwa hiyo tunafurahi sana.